Hadi katika kaunti ya Garissa, kwani vijana wanakutana katika kongamano la uvumbuzi na uongozi kwa minajili ya kutambua na kukuza vipaji tofauti.
Imedaiwa kuwa vijana wamekuwa hawapati nafasi kuendeleza vipaji vyao au hata kupewa kipaumbele katika maswala ya uongozi katika maeneo ya kaskazini mashariki. Faisal Abdulrahman anaungana nasi moja kwa moja kutoka huko.
Naam, shukran sana Mashirima. Ulivyosema, serikali ya kaunti ya Garissa kupitia wizara ya mchezo, jinsia na vijana wameweza kuanzisha kikao na vijana kutoka kaunti hii ya Garissa ili kuhakikisha kuwa wanaweza kuongea na vijana hao, kujua shida zao, tatizo zao na baadaye kukuja na mkakati kabambe kwa kuwasaidia vijana hao. Kumbuka vijana wengi kutoka eneo hili la kaskazini mashariki, 70% hawana kazi, na wengi ambao wana kipaji au talanta hawapati nafasi maana hakuna usaidizi yote kutoka serikali kuu au serikali ya kaunti. Lakini mkakati hii inaonekana kuwa itaweza kuwasaidia vijana ambao wamekutanishwa leo siku hii ya leo katika ukumbi hii ya Lantan. Nitaweza tu kuzungumza na waziri ya mchezo, jinsia na vijana Bi Zainab aweze tu kutueleza baada ya kikao hii ni nini hasa wanatarajia kufanya ili kuhakikisha kuwa kuhakikisha kuwa vijana hawa wanapata usaidizi.
Shukran. And first, my name is Zainab, CC for Gender, Youth and Sport. Today we have gathered here. We have organized a forum for youth, and this forum is purposely a dialogue between the youth engagement. We want to create a youth engagement between our youth and the us leaders of the county government. And one of the things that I would like to highlight is that county government is truly committed on issues of youth. We have prioritized the youth issues. One of it is that His Excellency the Governor, Ambassador Ali Bunow Korane, has recently launched Revolving Fund, Garissa County Revolving Fund. In that revolving fund, youth were included. They are one of the beneficiaries of that revolving fund that was launched.
Baada ya hii kikao mnatarajia kufanya nini ili kuhakikisha kuwa vijana hawa wanasaidika?
One, why we have organized this forum was that we want to sensitize, we want to tell the youth the opportunities that are around them. We want them to make use of these opportunities. That is why when I was giving out the speech, I said, make use of the opportunities around you. We have this revolving fund, and beside that, there is this renovation center hub that His Excellency is one of his flagship projects. That is what we want to make some presentation for the youth. We will hear from their side. We will also tell them what we have for them. As we interact, we will have ideas. And then from there is when we will work based on those positive ideas that they will generate from this forum today.
Labda hii kikao mnafanyia vijana kutoka mji wa Garissa, mna mpango ya kwenda nje ya Garissa labda kwa sub counties?
Thank you very much. First, before we even organize this forum, as a county government headed by the Department of Youth, we have organized youth need assessment. We have gone round all the sub-counties, the department, with my technical team, with my chief officer, we have gone round all the sub-counties. And when we were going to the sub-counties, we sat with the youth of each sub-county. We were listening, what are their needs? That is how we came up with the need assessment of the youth. Based on that, with His Excellency, now we have came to him and then organized that forum. His blessings is what made us to organize this one, which is first of its kind, and there will be a lot of presentation. Youth will benefit from this forum, hopefully.
Thank you. Navyosikia tu Mashirima ni kwamba hii ni mara ya kwanza kikao kufanyika katika kaunti ya Garissa ya aina hii ya vijana na serikali ili tu kujadiliana baina yao kuhakikisha kuwa vijana hao wanasaidika. Kukumbusha tu Mashirima, bali na hii kikao kuwa kumbuka Inspector Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai ameweza kufanya ziara yake ya kwanza katika eneo hili la kaskazini mashariki. Jana alikuwa kaunti ya Mandera na Wajir, leo Ama sasa, wakati wote kutoka sasa anatarajiwa afike katika kaunti hii ya Garissa, na tuweza tu kutufuatilia taarifa hiyo ili kujuza watazamaji wetu ni nini hasa yanayojiri katika eneo hili la kaskazini mashariki. Kutoka kwangu hapa, mimi ni Faisal Abdurrahman, sina la ziada, nitaregesha tu studioni.